Za Bongo ni story kutoka kwa jamaa anaitwa Abbah. Yeah, ni producer wa Bongo Flava ambaye amechukua umaarufu mkubwa sana kwa kutengeneza hits kadhaa. Right, tunafahamu kuhusiana na yeye. Na sasa amekuja kupiga story na E News Dance kwenye kamera za E News. Amesema kwamba man, inabidi for time ya kwamba afungue chuo ambacho kitawanyoosha baadhi ya waandaaji wachanga ambao sometimes wanakutana na changamoto tofauti tofauti na kutaka kuishape Bongo Flava kuwa na sound fulani hivi ya kipekee zaidi. Sasa amesema kwamba hii ni time ya kuwanyooshea njia vijana ambao wanachipukia haswa kwenye utayarishaji wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia amesema ye kama producer huwa hampi tu msanii beats. Umeona eh? Eti beat kale anapewa tu msanii na anaangalia pia hata kama ni msanii wake sometimes inabidi hata amkosoe au amnyime hiyo beats kutokana na jinsi ambavyo ameonekana kutosuit katika hiyo mdundo ambao atakuwa amempatia. Das Abbah amepiga story na E News.
Yaani mimi leo hii niwe na produce tu nyimbo kama producer, inabidi niwe na mchango mkubwa kwenye industry yangu.
Produce mpaka watu.
Yaani niwe na mchango mkubwa kwenye jamii yangu na ninachokizungumza.
Toe watu.
Ni sio limited kwamba mimi ni producer peke yake, basi nikae studio ni produce tu. Hamna. Kuna projects nyingine kubwa ambazo mimi sasa naziandaa. Nadhani baada ya mambo ya corona kupita pita, watu wategemee kuona hizo projects kubwa ambazo mimi naziandaa. Yes, lakini project ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Nimeanza nayo, so hapo kutakuwa na wanafunzi wanafundishwa production.
Kwa maana ni chuo.
Sio chuo. Kutakuwa na darasa kwa ajili
Wanalipa
maswali gani?
au unatoa for free? Ah, tunataka kufahamu.
Maswali gani? Tutapata utaratibu wote, tutapata utaratibu mzima, lakini yes, kitu kikubwa wajue kwamba nataka ni empower young producers na young talented artists. Yeah, kwa hiyo nitatoa njia ambazo nitafanya ili watu waje wajiunge na vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah, lakini bado haujaanza kufanya kazi.
Si umeona watu wanafanya kazi.
Tutaenda kuona, okay mzee. Lakini ninachokufanya ni kwamba Abbah, watu wanajiuliza Abbah ka produce ngoma gani? Kwa mziki, kwa kubwa lipi ambalo amelifanya mpaka anajiweka ugodfather anakaa pembeni?
Mimi nishafanya vitu, niseme vitu vingi. Niseme vitu vingi. Nishafanya vitu vikubwa pia. Sio vitu vingi, lakini nimefanya vitu vichache lakini vikubwa. Vitu vyote ambavyo mimi nimefanya kwenye jamii yangu nimeacha doti. Yeah, nimetengeneza ngoma kubwa. Wewe ukisema ngoma kubwa 10 ambazo mimi nimetengeneza hapa, mimi naweza nikaa na ngoma nyingi kubwa nimetengeneza. So I feel proud of myself and nadhani nadaiwa na industry yangu kufanya vitu vingine. So ndio maana najaribu ku stretch mikono yangu na kufanya vitu vingine vikubwa ambavyo naweza kufanya kama producer. Yes.
Kuna umuhimu pia maproducer wengine labda anapoona amefanya kubwa kupisha wengine kidogo ili maisha yaendelee.
Kwa sababu mimi ninapokuwa nishafanya vitu vingi kwenye industry kwa upande wa producer, it means nina nafasi ya kufanya vitu vingine kama mwanamuziki. So najaribu kujipa nafasi ya mimi kufanya vitu vingine tena. Unaelewa vizuri? Kama hivyo kwamba sikuwa na uwezo wa kufungua kituo cha watu kuja kujifunza muziki, lakini leo hii nimekuwa na uwezo huo. So it means sio mimi kama yani mimi sio producer tu. It means mimi pia mimi nataka niwe influencer kwa vijana wenzangu kwamba kuna vitu vingine vingi vya kufanya ili tuache dot kwenye jamii yetu, tuache legacy.
Unahisi hao maproducer ambao bado wako wapo wako na wamefanya makubwa lakini bado ni maproducer tu. Kuna vitu ambavyo wanabania vijana ambao wanakuwa?
Yes, sasa okay, wewe unataka mimi kila siku nikihiti. Kuna vitu vingine ambavyo inabidi nivifanye na sivifanye kwa ajili ya vijana wenzangu, nani atavifanya? Inabidi ninapoweza kufanya chochote ambacho naweza kufanya kwa ajili ya jamii yangu nifanye.
Maproducer wajiongeze.
Ndio hivyo, sio maproducer tu, vijana katika nyanja tofauti tofauti tujiongeze kwa sababu opportunities zipo. Kuna sehemu ambapo nimewatengenezea upcoming producers watajifunza. Wewe uone kwamba hiyo ni nafasi nzuri kabisa na kwa jamii yangu itaona nimefanya kitu cha maana.
Exactly. Lakini wewe ndio unawachagua wale maproducer au wao ndio wanaokuja? Yaani yoyote ambaye sasa hivi yuko mtaani huko ana hustle, nafasi kwa Abbah ipo.
Yeyote ambaye anadhani ana potential. Mimi naangalia, najua mtu mwenye potential, najua huyu anaweza kuwa mtu, anajua na vitu kama hivyo. So yeah.